Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa majina naitwa Eswenti John, ni mtoto wa kiroho wa Prophet Sanga. Nipo mahali hapa kumtukuza Jehova Wedi kwa matendo makuu kwenye familia yangu na maisha yangu pia. Nitaenda moja kwa moja kwenye ushuhuda. Nipo mahali hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa baba mkwe wa dadangu Mr. Henjewele. Alikuwa anatakiwa kufanyiwa operation. Kwa hiyo mimi nikapewa taarifa na shemeji yangu ambaye ni mume wa dadangu. Nikamwambia basi nitawashirikisha watumishi. Kwa hiyo nikawa nimetuma maombi kwenye namba za huduma za mahali hapa. Pia baada ya kutuma ile message, yule mtumishi ambaye nilimtumia akanipigia. Baada ya kunipigia nikamwelezea, nikamwambia, aliniambia upo naye hapo? Nikamwambia hapana, naambiwa ndo wamempeleka Muhimbili. Akaniambia shika tumbo, naomba kwa niaba yake atapokea uponyaji. Nikaamini kwamba atapokea uponyaji. Nikashika tumbo, akaomba kupitia mimi kwa njia ya simu. Kesho yake tena akaniambia nitafute saa 4. Saa 4 nikamtafuta mtumishi, akaomba tena kwa ajili ya Mr. Njewele. Akapokea uponyaji kule Muhimbili, akawa anaendelea vizuri. Nikawa naendelea kufanya mawasiliano na wale waliopo hospitali, wakawa wananiambia anaendelea vizuri. Muda wa kuingia theater nikampigia mtumishi, akaniambia Jehova Wedi atamtoa akiwa hai. Namshukuru Mungu kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya. Dadangu akawa ananiambia endelea kuomba mdogo wangu, Mungu atutie nguvu. Nikawa nawatumia maneno ya Mungu kwamba Jehovah is mighty to save, Jehovah is love. Kwa hiyo upendo wa Jehova Wedi ulijidhihirisha kwenye familia ya Mr. Njewele kwa kumponya Mr. Njewele.
Wakati unaposhuhudia huyo baba yuko wapi na hali yake ikoje kwa sasa?
Anaishi Kunduchi, hali yake inaendelea vizuri, lakini kwa siku ya leo namshukuru Mungu nipo mahali hapa na mjukuu wake. Mjukuu wake yupo mahali hapa, anaweza akasema kwamba babu yake anaendelea.
Ehe, mwekee maiki tusikie kidogo kutoka kwake. Huyo ndo anayekaa naye, yamkini tunaweza kusikia chochote. Ehe.
Shalom. Kiukweli namshukuru Mungu, sasa hivi babu yangu yuko vizuri, tunaishi naye sasa hivi, yupo Kimara kwenye familia yake, amepona kabisa, yani yuko vizuri, yani mzee kijana tuseme.
Unasema amepona kabisa, unaweza kututhibitishiaje?
Kiukweli ilikuwa ni kazi kweli, asubuhi kwenda kule Muhimbili kuona wagonjwa, yani ilikuwa saa 12, yani tuseme umeshafika pale. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu, maana sisi tulikuwa tunaishi mbali pale kidogo na Muhimbili. Kwa hiyo ilibidi tutoke huku saa 11 kwenda kumuona babu. Muda mwingine tunachelewa, tunakuta muda umeshaisha kuona wagonjwa. Kwa hiyo tunakuwa pale tunasafisha vyombo na kumsafisha yeye mwenyewe. Baada ya hapo tunaondoka. Ila amepona,
Hali uliokuwa unamkuta nayo hospitali na sasa nyumbani, unaweza ukaeleza tofauti yake ikoje, kwamba amechangamka babu yako kama mwanzo?
amechangamka ndio. Sasa hivi anakula vizuri, yani tunakaa tunapiga naye story hivyo.
Pigie Bwana Yesu makofi. Yes.
Nina ushuhuda wa pili kupitia mtoto wa dadangu. Alikuwa anafanya mtihani wa form 4. Lakini mama yake akawa anakosa amani tu ghafla. Akaniambia, mdogo wangu tuombe sana matokeo yake yatoke vizuri. Nikamwambia Jehova is mighty to save, usijali atafanya. Kwa hiyo akasema nataka nionane na mtumishi. Nikamwambia Pata kibali utaonana naye. Akawa amekuja mara ya kwanza kwenye ibada mahali hapa, bahati mbaya hakupata kibali cha kuonana na dadi. Nikamwambia umeonana na Jehova Idi mwenyewe, usitake kuonana na dadi, umeshaonana na Jehova Idi kipindi cha mitihani. Akaja tena ibada ya Jumapili nyingine akasema natamani nionane na dadi. Nikamwambia sitamani kuonana na dadi, tamani kuonana na Jehova Idi juu ya haja yako. Nikamwambia ukiingia kwenye chumba cha rehema, jiachilie, jiachilie familia yako kwa toba ya rehema na utakaso. Yeye anajua pa kufungua zaidi kuliko hata wewe unavyofikiria kwamba ni wapi ni wapi ni wapi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, alikuwa anafanya mtihani wa form 4, amefanya vizuri. Namshukuru Mungu anaenda form 5. Kwa neema ya Mungu amepata shule nzuri. Namshukuru Mungu, naamini ataenda kumpeleka viwango vingine kielimu.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Labda nina swali kabla sijamkaribisha huyu mtoto. Kwa nini wewe ulikuwa unamwambia umeshaonana na Jehova Wedi? Yaani ni kiwango cha imani. Huyu mtu amefika mbali sana. Namuuliza makusudi tu iwasaidie wengine. Kwa nini wewe ulikuwa unamwambia kwamba usipende hata kukutana na baba yetu wa kiroho? Umeshaonana na Jehova Wedi inatosha. Kwa nini?
Kwa sababu mimi kufika kwangu hapa haikuwa kwamba kuonana na dadi. Kufika kwangu hapa Mungu alinipa neema ya kuhudumiwa na dadi kabla sijafika hapa kwa neema ya Roho. Kwa hiyo niliamini kabisa Mungu anamtumia dadi hata kama hujaonana naye.
Hali yako ya darasani ilikuwaje kabla ya kuja hapa na baada ya kuja na alafu mkafanya mtihani mkafaulu? Karibu.
Hali ilikuwa ni kustruggle, unajua kule boarding changamoto nyingi, kusoma, yani hivyo. Ila namshukuru Mungu, baada ya kufanya mtihani nikatoka na division 1.16.
Rudia kwanza, mimi sijasikia. Rudia hapo,
Changamoto zilikuwa nyingi kule shuleni, ilikuwa kipindi nafika mauzauza mengi, sio unajua shule za boarding. Lakini tukastruggle hivyo hivyo kusoma, mwisho wa siku nikafaulu, nikawa na division 1.16.
Pigie Bwana Yesu makofi. Huyu mtoto mpaka anashindwa kuongea, abeba kitu hapa moyoni. Ujue Mungu akikupitisha mahali. Okay, Mungu akubariki sana dada yetu Iseltrude, wewe Ushuhuda wako wa pili
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Neno la ibada ya Jumapili hiyo iliyotangulia, nakumbuka dadi alisema ukija ibada ya Jumapili beba familia yako. Kweli nilikuwa nimebeba familia yangu
kwa njia gani?
kwa njia ya maombi na kuleta majina ya familia yangu mahali hapa. Nilipofika kwenye chumba cha rehema pale, nikamwambia Mungu, unajua zaidi, mimi sijui chochote na sijui chochote ambacho kipo mbele yangu kwa dakika inayofuata, lakini ninaleta hii familia kama ilivyo. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea na ibada ya Jumapili, nakumbuka dadi alikuwa alipoanza kuhani kuhani, ndani yangu nikasikia nguvu ya kuomba rehema sana kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu jana yake nilikuwa naona kabisa kama kuna roho ya mauti ambayo ilitaka kuingia kwenye familia tena. Nikamwambia Jehova Wedi, ulishamaliza, hakuna mauti tena. Nikawa nakataa, nikawa nakataa. Lakini nikasema hii hali imetoka wapi? Nikasema ni shetani. Lakini baada ya maombi, dadi alivyonigusa nikajikuta na amani. Nikasema Mungu ameshaitoa ile hali ya mauti kwenye familia tena haipo. Kweli. Kwa hiyo baada ya hapo Jumapili tulivyorudi nyumbani nikakosa amani kwa ajili ya familia ya shangazi yangu.
Yaani nikajikuta tu nakosa amani, lakini naona familia ya shangazi yangu, nikawa sielewi kuna nini. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, nikakumbuka dadi alinipa neno, alisema jambo lote gumu ukimwomba Mungu atakusaidia. Nikaingia kuomba toba, rehema na utakaso kama babangu akioa alivyoniambia, ipeleke familia yako mbele za Mungu kwa toba, rehema na utakaso, endapo uelewi kitu chochote kilicho mbele ya familia yako. Nikaanza kuomba toba, rehema na utakaso. Baadaye kesho yake asubuhi Jumatatu nikawa nasikia msukumo wa kwenda kumwona shangazi yangu, kwa sababu Jumamosi yake mjomba wangu alikuwa anajisikia vibaya. Nikasema ngoja niende nikawaone. Nilipofika kule nikakuta shangazi anatetemeka. Yaani anatetemeka, hana nguvu kabisa, amekaa chini kabisa, amevaa sweta nzito kabisa. Nikasema shangazi, kuna nini? Akaniambia nasikia baridi, siumwi chochote lakini nasikia baridi kali sana. Nikamwambia umeona nini? Akaniambia nilikuwa naona kama tupo kwenye msiba lakini sijui msiba wa nini. Nikamwambia hapana. Jana Jehova Wedi ameshamaliza yote. Hakuna msiba kwetu, hakuna mauti kwetu, hautakufa na utapona. Basi nilikuwa na brochure kwenye pochi yangu ya what do you need. Baada hapo nikamwambia Mungu nataka shangazi yako apone. Nikawa nasema moyoni, shangazi yako upone. Mauti kwetu hapana. Nikawa nimekaa tu pale namwangalia, nimemkazia macho, namwambia shangazi anapona, unapona, unapona. Basi baadaye mjomba wangu akawa amekuja, ambaye mume wake akawa amekuja. Kakaa pale kaongea ongea, baadaye nikamwambia tusimame twende tukaombe kwenye chumba chao cha maombi. Nikamwambia twende tukaombe. Kabla hatujaanza kuomba, sauti nyingine ikaniambia piga namba za huduma kwa haraka. Kweli namshukuru Mungu, wakati ule ule nikakabidhi ile vita kwa Jehova, nikachukua simu nikapiga. Nikampigia mtumishi, nikamwambia shangazi yangu hapa haumwi lakini anatetemeka, lakini sijajua shida ni nini. Akaniambia upo naye? Nikamwambia ndio. Akamwombea. Alipomwombea hata yale maombi ambayo tulikuwa tunataka tuombe hatukuweza kuomba. Manake alikuwa tayari ameshapona, ameshapokea uponyaji, akasema sasa hivi naisikia joto, nasikia nimepona, nipo vizuri. Tukaomba tu maombi ya kumshukuru Mungu pale. Tulipomaliza maombi ya kumshukuru Mungu, mimi nikaondoka nikarudi nyumbani. Lakini bado Mungu akawa anaendelea kunipa msukumo wa kuomba kwa ajili ya ile familia. Sikuwa najua kuna nini. Sikuwa najua kuna kitu gani kwenye ile familia. Alhamisi mtoto wake akapata shida, alikuwa Kariakoo akapata shida na akaanza kuumwa. Kwa hiyo baada ya kusikia vile, Ijumaa mimi nikaenda. Kwa hiyo nilipoenda sana Ijumaa kule tukaomba, nikamwambia Mungu hata huyu ataishi hata kufa. Kwa hiyo jana ile tunamshukuru Mungu baada ya kuomba alifunguliwa baada ya kuomba kupitia hiyo, nilikuwa pia na brochure hiyo hiyo ya what do you need. Kwa hiyo nikamwekea tumboni, kaendelea kuomba, mtoto akalipuka akafunguliwa. Kwa hiyo roho ya mauti imewachia, wamekuwa huru. Familia ya shangazi yangu ni wazima kutoka Jumatatu kwenye vita ya mauti na nini, kutoka Jumatatu mpaka leo hapo wazima. Namshukuru Mungu, shangazi yangu yupo hapa
Oh, yuko wapi? Aje mara moja kwa dakika japo tatu. Yuko wapi shangazi?
na binti yake ambaye pia alikuwa alipata shida ya Alhamisi pia yupo mahali hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa familia yake.
Tumsikie mama japo kwa dakika chache.
Shalom kanisa. Namshukuru Mungu kwamba ametumia mtumishi wake Central kutusaidia, kutuombea, tumepata nafuu. Sio leo tu, ni mara nyingi. Na nimekuja na binti yangu ambaye anapitia mazito sana, lakini naona ni mambo ya kifamilia. Na mimi tumefika kwenye hema hii ya nguvu za Mungu, tutapata msaada.
Tuje kwenye Yako mama, hali yako ilikuwaje? Wewe unaweza ukatuelezea vizuri zaidi?
Yaani ilianza tu nasikia baridi baridi siku kama mbili tatu za nyuma. Sasa ile siku nisikia baridi sana mpaka nikachukua sweta nika. Kwanza siku iliyotangulia mume wangu akaniuliza, "We vipi na masweta?" Nikamwambia nasikia baridi. Akasema, "We baridi gani hii?" Nikasema mimi sielewi. Lakini sasa ile siku ambayo alikuja binti huyu nilikuwa nimezidiwa, yani nisikia baridi nikavaa yani masweta yenyewe kofia kabisa juu, yani hata sijielewi. Kwa hiyo niliendelea kwa hivyo, lakini baada ya maombi haikuchukua hata muda nilipona kabisa, yani nilivua na sweta nikawa najisikia sijambo, mpaka leo sijambo. Namshukuru Mungu sana.
Na binti yuko wapi huyo binti naye? Yuko hapo. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Tumwimike Kyando. Leo ni mara ya kwanza kusali katika madhabahu hii.
Ndio.
Nimekuja kumshuhudia Mungu kwa makuu aliyofanya katika afya yangu. Hiyo siku ya Jumatatu au Jumanne ambayo mama amepata changamoto, mimi ni mfanyabiashara wa kujitegemea, nilikuwa nimeenda Kariakoo kufuata mizigo. Wakati nipo katika mwendo kasi, ghafla upepo ulivuma, nikawa sijisikii vizuri. Nikamwambia Mungu, ninayekutumaini hujawahi kuniacha. Nikasema sitakufa mpaka kile ambacho umekikusudia katika maisha yangu kitimie kwa habari ya familia yangu. Nikashuka, nikakaa kwenye vile vituo vyao, nikaambia Mungu, niko peke yangu kimwili, ila kiroho uko ndani yangu. Nipiganie, nitetee. Shetani anacheza na afya yangu, lakini hawezi kuondoa roho yangu. Nikaambia Mungu nisaidie. Haikupita dakika 5 nguvu zilirudi, nikapata nguvu tena, nikaendelea na safari, nikarudi dukani salama. Usiku nimelala, asubuhi nikaamka ninaumwa sana. Yaani kuumwa haikuwa haviishi, haviishi, haviishi. Jumatano nikawa nimeenda kwa mama, naye nikamkuta, nikamwambia, mama, mbona kama nakuona umepooza? Akaniambia, na wewe mbona hujaenda kazini? Nikamwambia mama, ninaumwa. Yaani ninaumwa mpaka natamani niende nikaangalie afya yangu. Basi mimi ni mgumu sana kwenda hospitali, uongo mbaya. Nikaenda hospitali, lakini bado ndani yangu nasema mimi siumwi. Kweli dada yangu akaja jana akawa anaomba na mimi. Lakini baada ya kuomba, yani nilikuwa siwezi kuinuka. Hata hivi baadaye leo nilikuwa najua siwezi kuja, siwezi kwenda kusali, siwezi kufanya chochote. Lakini nimepata nguvu, nimeweza kutembea, nimepanda mabasi, nimefika ibadani.
Haleluya. Bwana Yesu ameifungua hii familia kwa namna ya ajabu sana. Anasema wewe uliwekewa broshua ukalipuka mapepo, ilikuwaje? Tuelezee hapo na pataka hapo.
Wakati alipokuja alinishika mikono, tukawa tunaomba, akawa anasema maneno mimi nafuatiza, nasema maneno mimi nafuatiza.
Ndio.
Ghafla akaongelea habari ya jina, mimi nimelisi jina la bibi yangu. Alivyoanza kuombea jina, kutoka hapo sijui kilichoendelea. Baadaye nikaja kujikuta nimechoka, nauliza mbona nimechoka sana? Wakaniambia amini, Mungu amefanya jambo.
Mungu awabariki sana kwa sababu ya muda wangu. Mungu awabariki sana. Najua kabisa anawapenda na anawatunza na atazidi kuwafungulia Jehova wetu.
Amen.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.